Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI kwa kazi kubwa anayoifanya. Kiukweli amethibitisha kwamba anaweza, ingawa wizara hii ina changamoto nyingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hao wabunge wote hapa leo ukiwauliza kama kweli tunahudhuria kwenye vikao vyetu vile vya halmashauri vya madiwani, hakuna mtu halalamiki juu ya fedha kutoka hazina kutopelekwa halmashauri. Kama kuna mbunge hapa leo anaweza akatuthibitishia kwamba fedha wanapelekewa kwa wakati na kadri zilivyopangwa, basi labda hiyo ni halmashauri nyingine, haiko Tanzania. Na tatizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, haliko kwingine. Tatizo liko kwa Wizara ya Fedha, tatizo analo Dr. Mpango. Kwa nini fedha za miradi mikubwa yote Dr. Mpango unazo? Kwa nini fedha za halmashauri ambako ndiko waliko wananchi, ndiko wanakohudumiwa wananchi wa chini, fedha huna? Kwa nini? Na sisi tunavyokwenda kwenye vikao vya halmashauri, wakurugenzi tukiwabana wanatuambia nyinyi ndio mnatoka bungeni na nyinyi ndio mko na waziri wa fedha huko, muulizeni waziri wa fedha kwa nini fedha haleti. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu mmoja ambaye labda anaweza kukwamisha Wizara ya TAMISEMI isifanye kazi vizuri ni Mheshimiwa Mpango, kwa sababu hapeleki fedha halmashauri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ni swala la watumishi, ofisi ya utumishi. Mwenyekiti hapa, mwenyekiti wangu wa kamati ameeleza kwamba mwaka huu wizara inayoongozwa na mzee wangu Mzee Mkuchika bajeti yake imepungua kwa shilingi bilioni 152 kutoka kwenye bajeti ya mwaka jana. Na hii ndio wizara inayoajiri, hii ndio wizara inayosimamia utumishi wa umma nchi hii. Sasa tunataka utueleze Mheshimiwa Waziri, hiki kiasi kilichopungua cha bilioni 152 maana yake ni nini? Kwamba shughuli za kuajiri hazitafanyika tena? Maana yake ni nini? Kwamba hakuna ajira mpya? Maana yake ni nini? Kwamba hakuna promotion? Maana swala la kuongezwa mshahara nadhani watumishi wa umma sasa hivi wameshalisahau, limeshaondoka kwenye utamaduni wa kawaida. Lakini hata kuajiri hamtaajiri kama shilingi bilioni 152 mnaiondoa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napata shida nikisikiza kwamba Rais anasema mwaka huu tutaajiri. Napata shida ukisikia viongozi wa serikali wanasema tutaajiri watumishi wa afya. Unapokuja kusoma vitabu vya bajeti unakutana na fedha zimepungua kwa bilioni 152. Napata shida kuamini kwamba haya yanayosemwa kweli yatatekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikirudi kwenye TAMISEMI ni swala la zahanati. Kwenye halmashauri zetu tumejenga zahanati nyingi. Mheshimiwa Waziri, zahanati zimekamilika na zingine zinabomoka, zimechakaa, zimekaa miaka 4, miaka 5, hazifunguliwi kwa sababu hazina watumishi. Sasa naomba kujua nini mpango wako wa kutafuta watumishi wa idara za afya ili waende wakafungue zahanati. Jimboni kwangu kuna zahanati 5 zimekamilika. 2, Mheshimiwa Rais alipokuja mwaka jana mwezi wa 3 alitoa agizo kwa mkuu wa mkoa kwamba hakikisha ndani ya miezi miwili ziwe zimefunguliwa. Mpaka sasa zile zahanati hazijafunguliwa. Naomba umfikishie salamu Mheshimiwa Rais kwamba zile zahanati 2 zilizojengwa na mfadhili pale Mchinga na Ruvu ambazo Mheshimiwa Rais alitoa oda zifunguliwe ndani ya miezi miwili hazijafunguliwa. Naomba mpelekee salamu hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa kamati ya Bunge ya TAMISEMI. Mimi nimesikitishwa sana kuona kwamba mawaziri wanatoa oda kupeleka kwa wakurugenzi na wakurugenzi hawatekelezi. Hili jambo linaumiza sana na wala sio jambo la kushabikia. Lakini mwaka juzi huu wakati tunachangia bajeti tulisema kitendo cha wakurugenzi kuwa wateule wa rais italeta contradiction kwenye utumishi wa umma. Tulisema humu, na mkichukua answers mtaona. Leo mkurugenzi hamheshimu waziri kwa sababu yeye aliyemteua ni rais na waziri kateuliwa na rais. Na inawezekana ndani ya chama yeye ni kada mkubwa, ana wadhifa mkubwa kuliko waziri. Kwa hiyo anaona kwamba mimi ni kada mkubwa na mimi nimeteuliwa na rais huyo huyo aliyemteua yeye. Inakuwaje katika mazingira ya kawaida mkurugenzi anapelekewa oda na waziri Na atekelezi. Alafu nashangaa eti waziri ambaye na yeye amezalauliwa, kaka yangu Kigwangalla, sisi tunakutetea wewe ili ufanye kazi vizuri, na wewe unakuja kutetea ulivyodharauliwa. Wabunge hatupendi kuona mawaziri mnadhalilishwa, hatupendi kuona mnatoa oda ambazo wakuu wa mikoa ama wakurugenzi hawataki kuzitii. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua kwamba ninajadili bajeti za ofisi ya Rais. Mheshimiwa Mpango, na hili nalielekeza moja kwa moja. Huu sisi Waislamu mwezi huu tunaita mwezi wa Rajab. Tuko kwenye mwezi mfungo 10. Tunakaribia kabisa kuingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani kufunga. Mheshimiwa Mpango, hivi serikali hii itashindwa kuongoza, mtashindwa kukusanya kodi ikiwa tu mmeachia tende ziingie bure? Ikiwa tu tende peke yake mtaziruhusu ziingie bila kodi, mtashindwa kuongoza serikali? Kenya tende zinaingia free. Mozambiki tende zinaingia free. Zanzibar wana mwaka wa 7 tende free. Huku bara tende zinatozwa kodi, tende. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda niseme, inawezekana mtuelewi tukisema kwamba moja ya nguzo kubwa kabisa za Uislamu ni kufunga. Na tunapofunga kuna suna na kuna mambo ya faradhi. Jambo kubwa katika suna, katika funga ya Ramadhani ni Muislamu kufungua kwa kutumia tende. Leo tende mnaitoza kodi. Hivi Kenya na wenyewe hawatozi kodi tende. Kenya, Mozambiki hawatozi kodi tende. Zanzibar hawatozi kodi tende. Na nyie hapa jamani hamuoni aibu? Au ndo yale aliyosema Bwege kwa sababu Waislamu hawana wa kuwasemea? Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi.